Kifo cha Papa Francis kimerejesha tena desturi za karne kadhaa ambazo zimepelekea kuchaguliwa kwa viongozi mwingine wa kanisa hilo kupitia makardinali zaidi ya 100 ambao watakutana katika siku 15 zijazo. Kwa sasa kanisa hilo linaingia katika kipindi kinachofahamika kama Sede Vacante, ambapo kardinali mwandamizi ambaye kwa sasa ni Kevin Farrell atachukua majukumu ya siku kwa siku hadi pale papa mpya atakapochaguliwa. Ni kardinali pekee atakayesalia kwenye nafasi yake, lakini wengine wote waliokuwa wameteuliwa na papa watalazimika kujiuzuru. Aidha, makardinali kutokea duniani kote wanafanya vikao kadhaa na kuamua tarehe ya mazishi ambayo lazima iwe ni kati ya siku 4 hadi 5 tangu kifo chake na siku 9 za maombolezo. Watangulizi wake wamezikwa katika kanisa la St. Peter Basilica mjini Vatican, lakini mwenyewe alitaka azikwe katika kanisa la Santa Maria Maggiore huko Roma, akivunja utamaduni awali ambapo hata jeneza lake halitakuwa wazi kama ilivyofanyika kwa wengine. Kipindi kingine kinafahamika kama Papabili, baraza rasili la makardinali litakalokuwa na majukumu ya kuteua mrithi mpya. Baraza hili litatenga tarehe ya uchunguzi ambayo lazima iwe kati ya siku 15 na si zaidi ya siku 20 tangu kifo chake. Kwa sasa mfumo huu una makardinali 135, wapiga kura ni 108 waliochaguliwa na Papa Francis, ambapo 53 watatoka Ulaya, 20 kutoka Amerika Kaskazini, 18 kutokea bara la Afrika, 23 kutoka Asia, 4 kutokea Ocean na 17 kutokea Amerika Kusini. Kura mbili hufanyika, moja asubuhi na nyingine jioni, hadi pale kardinali mmoja atakapopatikana. Theluthi mbili ya kura, moshi mweusi ukiashiria bado hajapatikana, hadi pale moshi mweupe utakapotoka kuashiria kupatikana kwa papa mpya. Baada ya hapo, kiongozi wa makardinali ambaye kwa sasa ni Giovanni Battista atamuuliza papa mpya ikiwa atakubali uteuzi na jina gani angependa kutumia, na kisha la haya yote haraka sana atakuwa mchungaji wa Roma na papa kwa wakati huu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.